Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Kwanza napenda kuwapa hongera Watanzania wote, kwanza Waislamu wa Tanzania, lakini vile vile na wasiokuwa Waislamu katika ardhi ya Tanzania na ulimwengu mzima, kwa maadhimisho haya ya kukumbuka mazazi ya kuzaliwa kiongozi mpenzi na muombezi wa umma huu. Bwana huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtu aliyekamilika, kiumbe aliyekamilika. Lakini kubwa zaidi, kwa nini tukumbuke mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi? Kwa nini tukumbuke kuzaliwa kwa bwana huyu? Kuna mambo machache ya haraka haraka ya kuyasema. Jambo la kwanza, bwana huyu amekuja kufunza huruma, na huruma hii ni kwa watu wote. Huruma kwa ajili ya Waislamu, huruma kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu, na naamini ya kwamba leo ulimwengu unauhitajia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Lakini jambo la pili muhimu na kubwa ambalo amekuja kulifunza Mtume ni mafunzo yake ya umoja, alivyong'ang'ania watu wawe kitu kimoja. Kwa hivyo umoja kati ya Waislamu na madhehebu zao tofauti tutausoma kwa Mtume Muhammad. Umoja kati ya wanadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, umoja huu watausoma kwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo leo kama Watanzania tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mtume, moja ya mafunzo muhimu tunayotaka kuyapeleka kwenye jamii ya Watanzania ni Watanzania kung'ang'ania na kung'ang'ania kwa nguvu kubwa wao kuwa kitu kimoja. Sayyiduna Muhammad katika mambo aliyoyafunza, na ni muhimu kukumbukwa, Mtume amekuja kufunza watu wasibaguane kwa rangi zao, kwa dini zao, kwa mataifa yao. Naamini ya kwamba meseji hiyo inatakikana leo kuweza kuieneza hapa Tanzania na sehemu nyinginezo. Lakini mwisho, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale amekuja kuwafunza watu kuenzi upendo, mshikamano, maelewano, kukaa vizuri. Mapenzi haya na mshikamano huu na amani hiyo, bila shaka tunaihitajia Watanzania katika vipindi vyote na katika kipindi tulichokuwa nacho na muda vile vile ujao. Kwa hivyo kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa ale ni jambo kubwa lenye faida hizo ambazo nimezungumza. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume, endelea kubakisha umoja tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, maelewano tuliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu endelea kuyabakisha, na kwa baraka ya mazazi haya Mwenyezi Mungu amani na utulivu na mshikamano tuliokuwa nao endelea kuubakisha, na Tanzania ibakie siku zote ni kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo, kisiwa cha mshikamano. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.